Na Pembe ambao unaikubali sana, ama either hii ni scene ambayo let's say ilikusumbua kinoma ni wakati mnafanya shooting?
Ya kwanza ni hiyo hiyo, siku ya kwanza nilimsurprise nikamtukana hayo matusi, hakutegemea, ndio mara ya kwanza.
Yeah, ndio.
Sasa naye akanikomesha, akanisurprise, nilichanganyikiwa, yeye alilia.
Alilia.
Sikutegemea atalia.
Yani matusi yamemuingia yani.
Tena amenitukana matusi ya Kiingereza, maana mimi sijui, yani yamemuumiza, alilia kwanza. Kwa hiyo wote tulikosa kucheka mbele ya kamera. Kwa ndio nikasema kweli kumbe mtu unaweza ukafanya hiki, alafu mwenzio akafanya kile kile kwa umempa kii, kwa mwingine asingefanya kile. Na ndio maana toka pale watu wakakikubali sana.
Yes.
Umenielewa? Nakumbuka ilikuwa yeye mzazi wa Kinyambe, mimi mzazi wa Matumaini, si yeye, mzazi wa Kinyambe mimi, yeye mzazi wa Matumaini.
Yeah.
Sasa ndio kuna upuzi wakawa naongea pale. Sasa wote watoto walikutana ambao kidogo network zinaonekana zilikuwa
Network zimekaa vibaya.
kidogo zimekaa vibaya.
Okay, sawa. Senga, nikikupa dakika, means nikikupa sekunde 30 za kumchekesha dadangu hapo unaweza? Sekunde 30 yani.
Ni ngumu kumchekesha huyu mtu na kwanza kuchekesha sina kipaji, ila kumfurahisha.
Kumfurahisha yetu.
Ndio naweza kumfurahisha.
Tufanye kumfurahisha.
Unaona?
Yeah. Tufanye kumfurahisha sekunde 30 za kumfurahisha dada yetu, tuone hizo ambavyo wanazo.
Twende kazi. Tupe twende kazi.
Hapana, sina kipaji hicho.
Mm.
Sasa si tumesema kitu cha stand up.
Mm.
Stand up comedy.
Stand up comedy.
Asa, yani kitu ambacho nakimaanisha kuna utofauti kati ya stand up comedy, lakini basi sawa, unaweza ukafanya igizo la sekunde 30 kuhusu huyu dada.
Sasa mtu kama yule. Yani la dakika kama nani sekunde.
Yeah. Sekunde 30 ama sekunde 30 mpaka dakika moja.
Unaona bwana. Sasa mbona unaanza uchokozi tena? Unaona umeanza uchokozi. Huyu mama wakati nakutana naye, yani nilijikuta natembea nusu mimi, nusu sio mimi. Unaona? Nilivyomuona, yani mpaka nilijikuta nimeingia polisi, nilijua serikali za mitaa. Unaona? Uongo uongo. Sema kweli.
Kweli.
Sikukwambia I love you, I love you, nini?
I love you.
So much much.
Much.
Silisema kwa sababu nimwambia najua hata Kiingereza.
Mm.
I love you so much much.
Mm.
Sikusema hivyo.
Mm.
Ebu Senga mtuongoze kwa Kiingereza huo. Kwa Kiingereza yeah.
Kwa Kiingereza.
Mm. Mm.
Mtuongoze kwa Kiingereza.
I love you so much much.
Oh, kweli.
Kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza is not reachable.
It's not reachable.
Mm.
Kiingereza is not reachable.
Okay.
Mm.
Okay, basi sawa.
Kamtongoza akajitahidi.
Kajitahidi.
Mm.
Kajitahidi kuzungumza lugha.
Mm.
Si nimwambia I believe you.
Mm.
I love you so much much.
Jamani. Oh. Mm. Mm.
Ah bana, sawa. Mzee wangu, swali ambalo nataka niendelee kukuuliza ni kwamba hivi katika maisha yako wakati unajitafuta mpaka umefikia kuingia kwenye ndoa ukaoa ukazaa na watoto, na sasa hivi
Sijawahi kuzaa.
nazungumzia kwamba kwani hii imekaje? Hii aliozaa ni mke wako, si ndio?
Sijawahi kuzaa mimi ni mke wangu.
Lakini yule mtoto si wa kwako. Si wa kwako.
Wa kwangu, lakini sijazaa mimi.
Kwa hiyo mimi kwamba
Amesema mke wako.
Kazaa mke wangu.
subiri, kwa hiyo kauli ni kwamba kwa mfano kuna baadhi ya wanaume wanakuta wanasema kwamba anamwambia mwanae, wewe mimi nimekuzaa, nimekuhangaikia wewe hivi na hivi.
Jamani.
Anakosea, alimzaa mama.
Alimzaa mama. Basi sawa. Hebu washauri vijana ambao sasa hivi wanateseka kwenye mahusiano. Wape experience fupi kuhusu mahusiano.
Kwenye mahusiano wanachokosea,
Mm.
wanatumia foili kuingia kwenye mahusiano.
Wanatumia foili.
Foili.
Wanatumia foili kuingia kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Vijana wengi wanatumia foili.
Alafu wanakabidhi moyo, anashikiwa kabisa.
Yeah.
Wakati tumeambiwa na Mungu kabisa tuishi na hivi viumbe kwa akili.
Kwa akili.
Viumbe gani hivyo?
Sinyie.
Sisi.
Tuishi kwa akili. Unaona?
Ila wao wanatumia foili.
Jana kishapenda kichwa naweka na foili kabisa. Ndio pale shida iko pale, kwa sababu kuna process.
Wanaume hao. Mm.
Kwanza wanakosea, kuna kupenda na kuna kutamani.
Wenyewe anakuwa ametamani, lakini anaona amependa. Kumbe cha kwanza lazima utamani kweli, kwa muonekano wa huyo dada lazima utatamani. Lakini baadaye kupenda kunakuja kutokana na tabia na mwenendo wa huyu dada. Ndio nitampenda na mtamani, baadaye nampenda. Kumbe huyo ananifaa kabisa kuliko mimi nilivyo hivi. Sasa wenyewe wanaangalia morphology. Wa mtu aliko hivi.
Unaangalia?
Morphology.
Morphology ambao ndo nini?
Maumbile.
Chakwele.
Muonekano.
Muonekano.
Morphology.
Nyashi.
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 Unaona?
Ndio vijana wengi hiyo.
Yaani hiyo ndio basi hapa hapa naingia moja kwa moja. Na hawa wakina mama, wanawake au wasichana hawana makosa, naye anapo kuhakikisha huyu ndio kweli anayenifaa mimi ni huyu.
Anazama.
Unaona, anakukubalia lakini bado akili inakwenda search. Kweli ni hapa. Na bahati mbaya sasa hivi na imeingilia kati na swala la mishiko hii. Zamani mtu akisema mtu anakupenda au miaka ya nyuma, sio zamani, maana zamani yenyewe hata mimi sikuweko.
Sasa hapa.
Yaani kwa wakati wetu.
Kwa muda wako,
Mtu akisema anakupenda, anakuwa amepita kwenye, anakufahamu kabisa.
Anakufahamu, yeah.
Lakini mtu unaweza kukutana kwenye dadara au kukutana tu Kariakoo au wapi tu kidogo, na ule muonekano wa mdada unakuta kweli kwa moyo wako ulivyo, na kuna vitu labda unavipenda, unakuta do, sasa pale sio kupenda, ni kutamani kwanza. Kupenda kunakuja pale umemtamani, afu baadaye baada kumjua vizuri, kumuelewa, kumbe yuko hivi na hivi na tabia zake ni hizi na hizi, ndio pale nakupenda kunakuja. Unaona? Lakini wenyewe wanasema nakupenda.
Kuna jambo moja hapa ambalo tulikuwa tunazungumza kabla hujaweza kufika. Ni kwamba unajua siku hizi baadhi ya watoto wa kike bana wamekuwa wanajizungumzia mahari. Unakuta mtu anasema kwamba mimi siwezi kuolewa na mwanaume mpaka aweze kunipa mahari labda shilingi milioni 100. Umeona, labda nataka kuolewa na mwanaume mpaka nipe mahari ya shilingi 500. Umenielewa? Sasa kuna dada mmoja ambaye yeye bwana kaolewa na akaulizwa mahari, anaolewa kwa mahari ya shilingi ngapi, akasema kwamba nataka niolewe kwa mahari ya shilingi 5,000. Umenielewa? Yule babake akamuuliza kwamba uolewe kwa mahari ya shilingi 5,000, hii 5,000 utainunulia nini? Yule binti akajibu akasema kwamba mimi nitanunua, itanisaidia shilingi 5,000 kuweza kununua hata masafu msaafu ule. Umeelewa? Yule babake akamwambia basi sawa, kama umekubali, kwa sababu wewe ndio umehitaji, haina shida, mimi nitaongezea, nitakuandikia kwamba umeolewa kwa mahari ya shilingi 50,000. Unafikiri kwenye mahusiano sasa hivi vijana wengi kusema kwamba kujitajia bei zile kubwa za mahari, kwamba mimi nataka niolewe kwa mahari ya shilingi 50,000, no, mahari ya shilingi milioni 100, milioni 500, laki, na huyu mtu ambaye ameolewa kwa mahari ya shilingi 5,000, 10,000, laki moja, yupi ndo ambaye ndo yuko sahihi na yupi ambaye ndo anakosea? Au mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mahali ni mahali. Yaani mahali ni mahali. Unaweza ukatoa milioni 100, ukatoa shilingi 100, ukatoa shilingi 5,000. Mahali ni mahali kwa sababu ile ni alama tu.
Ndio.
Lakini kuna aina mbili. Hizo unazosema, wengine wanasema milioni 100 sijui nini, ni mambo ya yani wengi wameathirika na mambo ya mitandaoni na dunia ilipo sasa hivi. Lakini ile uhalisia kabisa, mahali ina heshima zake. Huyu anayekwambia 5,000 anampenda kweli jamaa.
Yes, that's true.
Anapotaja kiwango cha kawaida anataka tu yule jamaa atoe ishara ya unani. Na wengine hiyo tena na bahati kwamba familia zingine au koo zingine au makabila mengine hataji mahali binti, ni wazazi wenyewe.
Yes.
Wanakaa kabineti yao katika taratibu zao, wanapanga mahali ambayo ni constant, yani haimletei ugumu kijana, ili tu kutimiza nini taratibu. Hizo mahali zimewakosti. Kuna kabila ndugu zangu na ni rafiki zangu na waheshimu sana, Wasukuma. Yaani mtu akipendwa mtoto mzuri ng'ombe 50.
Ng'ombe 50.
Tena ng'ombe 50 sio yale manyankole yale makubwa makubwa yale ya ni wale ng'ombe hawajai zaa, wale ambao wanaelekea sasa kuwa wakati wote anaweza akazaa. Sasa wawe 50 au wawe 40 unaletewa. Sasa niambie, ndoa imepata ajali, Ndoa imepata shoti. Ndio maana kwa makabila kama yale ni ngumu kurudi nyumbani, hata kama unapata tatizo la namna gani. Ni ngumu, inakuwa kama wewe mwenyewe kama umenunuliwa.